Niko hapa Temeke Mikoroshini. Nimemleta ndugu yetu Shabani Asedi. Tulimchukua hapa kama miezi 10 iliyopita, mama yake alilia sana na kiukweli ilikuwa ni hali ambayo inasikitisha. Sasa leo tumemleta aje asalimie ndugu jamaa na marafiki, lakini pia wamuone, wasalimie jamaa ndugu zako hapo. Wasalimie ndugu zako, ona. Ona jamani, ona ni furaha, ni furaha. Ni furaha iliyoje kuona ndugu jamaa na marafiki wanashangilia. Inatisha, inasikitisha sana. Hebu ona leo hii ndugu wanafurahia.
Wa alaikum salam.
Mashallah, umependeza jamani.
Ona jinsi watu wanavyoshangaa. Nenda kawasalimie pale. Nenda kawasalimie watu pale. Hebu ona jinsi watu wanavyoshangilia. Ona jinsi watu wanavyomshangilia Shabani. Hebu ona. Ni siku nyingine tulivu, unakutana na dada yako, rafiki yako Pili Misana, nikikuletea mrejesho. Niliwaahidi wiki hizi nitawaletea mrejesho. Nafikiri mlimuona, mliwahi kumuona Imoro, tulimpeleka kule uwanja wa Fisi, watu walimpokea kwa shangwe sana. Wananchi wa pale walionyesha kufurahishwa na maendeleo ya ndugu yetu Emoro. Na sasa na leo niko hapa Temeke Mikoroshini. Lengo la mimi kuwepo hapa Temeke Mikoroshini ni kumleta kijana anaitwa Shabani. Ni miezi kama 10 imepita tuliwahi kuwaletea interview ya Shabani pamoja na mama yake. Shabani alikuwa kwenye wakati mgumu sana, alikuwa kwenye hali mbaya sana. Shabani yeye ni mraibu wa bangi, lakini alikuwa akitumia na heroin pia, alikuwa akitumia unga. Mama yake alilia sana. Hebu nikukumbushe kidogo, tazama jinsi ambavyo mama yake alikuwa akilia wakati ule tunakuja kumhoji.
Matukio mbalimbali. Wa kwanza alinivunja mkono ukateuka. Halafu huyu kaka mtu alibomoa grili hapa na mlango kenda kauza ili apate hela. Akavunja mlango akaenda kuuza, halafu akavunja grili, nyumba ilikuwa na grili akavunja. Eleni za dhahabu zote wameuza na hata nguo wanauza. Mpaka sufuria zinachukuliwa zinauzwa, sina hata vyombo. Nikinunua leo sufuria asubuhi wanauza, ikionekana nzima wanauza. Mito ya makochi hakuna, yani wameuza vyote. Yani nipo tu. Inafika mahali mtoto wangu mwenyewe kunizaa ananitukana matusi mazito mazito. Tena matusi kabisa mpaka nalia kabisa, yani yale matusi anaponitukana.
Nina imani umepata picha ya kuona jinsi gani mama huyu alikuwa akiteseka na huyu mwanae Shabani. Kiukweli hakuna mzazi ambaye anapata mtoto akitarajia haya maumivu ambayo mama ameyapata. Shabani alikuwa akimpiga mama yake na manyanyaso kadha wa kadha. Lakini nakukumbusha siku ile tunamchukua Shabani, hata sisi wenyewe alitukimbiza na viwembe, alitushikia viwembe, alikuwa hataki kabisa kuchukuliwa. Lakini tulifanya kila jitihada ya kuhakikisha tunaondoka na Shabani kwenda naye Sober House na tulifanikiwa. Na leo sasa tumemleta Shabani akiwa mwingine kabisa. Fuatana nami uweze kuona jinsi wanamtaa wao ambavyo watampokea Shabani. Sikiaje kumuona Shabani kwenye hali hii?
Tunajisikia raha. Raha sana.
Mlitegemea mtamuona Shabani kwenye hali hii?
Sana kwa Shabani. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Tunamshukuru Mungu mweza wa kila jambo. Hatuna la ziada, tunasema alhamdulillah.
Mungu mkubwa sana.
Mungu ndio kila kitu katika
Leo hii Shabani yuko vizuri.
sana.
Nimuache? Nimuache hapa? Nimuache niondoke naye?
Usiondoke naye, muache.
Nimuache?
Muache.
Mtafutia mke?
Tunamtafutia.
Mnamtafutia mke?
Yaani ondoke tena ulipotoka.
Eh?
Mikoroshini tu aondoke hapa fai. Mashallah, mashallah iko vizuri. Bwana Shabani mashallah. Mungu azidi kukujalia kila la kheri. Uzidi kuwa mtoto mwema. Mungu akuwezeshe kila la kheri.
Amina, amina. Bwana nashukuru sana. Tunashukuru sana jamani. Shabani unasalimiwa.
Hongera, hongera.
Shabani watu wamefurahi kumuona. Nyumbani kwao na Shabani ni hapo. Nyumbani kwao na Shabani. Mama yake hayupo. Lakini tumemleta nyie mumuone. Kwa sababu mama huwa anamuona mara nyingi. Hebu wapungie mkono wale majirani Shabani kule. Kiukweli ni jambo la furaha sana kuona mtu ambaye alikuwa anatumia mihadarati mtaani, alikuwa akifanya vitu vibaya, watu walikuwa wakimchukulia kama mtu ambaye amepotea, alafu leo hii wanamuona akiwa mwenye furaha. Leo hii watu wanashangilia namna hii, kwa kweli ni jambo la faraja sana kwa kweli. Jamani, wakati Shabani anamsumbua mamake kipindi kile mlikuwa mnajisikiaje?
Tulikuwa nasikia maumivu kama sio wanawake. Afu kaka yetu ambaye tulikuwa tunamzoea mwenyewe ndio hivyo yani.
Ndio.
Tunashukuru sasa hivi tumemkuta yuko hivyo, tunashukuru Mungu.
Kwa hiyo ni jambo la faraja kuona Shabani yuko
Haja kubwa sana ndani ya Ajax au Amsterdam.
Ndani ya Ajax Amsterdam, hapa ni Ajax.
Amsterdam Holland.
Sawa sawa. Hamna.
Maana mwenye familia.
Si mmesema mnamtafutia mchumba?
Inshallah Mungu amfanyie wepesi. Lakini yani kwa maisha wanaishi kama mwanaume alokamilika ilikanasikitisha sana kiukweli.
Na huko.
Leo ina maana ndio maana kila mtu avyomuona, yani kama mtu kataharuki, unajua mtu hajategemea. Hakuwa hivi, nadhani wenyewe mlikuwa mmemuona kipindi hiko.
Nyinyi ndio mlikuwa
Kwani yani
Kwa sababu siku ya kwanza anakuja kumchukua tulikuja sisi, alitukimbiza hapa na viwembe.
sana. Yani Mungu afanyie wepesi, muendelee kuwaokoa tu hivyo hivyo. Yani tunachoshauri kama kuna kingine cha kumsaidia mazingira ya huku tu, kama asingekuwa anakaa, kwa sababu huku kuna mitihani mingi sana.
Sawa sawa.
sana sana.
Yani angetafuta tu sehemu nyingine.
Mumsaidie, mumpe na mke.
Sawa, amina amina.
Mumpe na mke jamani, hapa kizazi chema inshallah. Mumtafutie na mke. Na hapa msimwache kabisa, muendelee kumweka huko huko.
Jamani, mpaka raha yani.
Shabani kawasalimie kule.
Askai kabisa hapa Shabani. Tunamwombea kila la heri kwa kweli.
Ndio. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Na nyie pia Mungu awalipe.
Amina rabbil alamin.
Pia Mungu awalipe. Kazi ya ziada sana, Mungu awalipe.
Amina, amina. Amina.
Binadamu hatuwezi kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Kweli kabisa.
Nyinyi wenyewe mmemuona alivyokuwa Shabani mwanzo.
Alikuwa vibaya sana.
Na ndio maana kila mtu anampenda Shabani, Shabani sana sana.
Mama alikuwa analia sana.
Mungu awalipe kwa kweli.
Mama yake siku ile tunakuja alilia sana yule mama.
Maskini.
Wameuza vitu vyote vya ndani, wameharibu. Leo hii mama anatabasamu sana.
Shabani ana kitambi?
Tukasema Shabani.
Alhamdulillah. Ana kitambi. Mashallah, Mungu awalipe jamani. Mungu awalipe sana.
Amina, amina.
Kwa hiyo mnasaidia saidia watu.
Nashukuru sana. Tuna kituo cha kusaidia watu wa Kigamboni.
Mko wapi? Kigamboni sehemu gani?
Kigamboni Kisiwani.
Kisiwani.
Twende nyumbani kwetu. Wewe nani yake na Shabani?
Huyu babangu mdogo.
Baba yako mdogo. Ulikuwa umeshamuona?
Yaani kwa bado sijamuona. Nilikuwa bado sijamuona.
Unajisikiaje kumuona leo yuko hivi Shabani?
Mimi najisikia furaha kweli.
Bibi yuko wapi?
Bibi kasafiri.
Okay. Bibi amesafiri. Sawa sawa. Majirani wengine, kuna jirani mmoja alikuwa anakaa hapa.
Majirani wameenda, yule kasafiri, wameenda kazini.
Okay. Kwa bibi kafunga mlango wake hapa.
Kwa sababu Shabani tulisikia ulishai kutoka na mlango hapa.
Eh?
Shabani ushai kubomoa mlango.
Allah.
So kweli.
Ilikuwa beti si kweli si
Umeshasahau au sio?
sawa.
Hamna neno bwana. Jamani, hapa ndo nyumbani kwao na Shabani, mama yake Shabani anaishi hapa. Lakini kwa bahati mbaya tumekuta amesafiri, lakini sisi tuliwasiliana naye tukajua Shabani, mama yake Shabani anasafiri, lakini lengo kubwa ni tunataka tuje tuwaone majirani.
Very.
Mtafutieni mchumba sasa.
Atapata.
Hapa nenda nje. Hapa mtafutie.
Eh?
Hapa.
Pelekeni kwa swaiba yake pale akamsalimia.
Umetaka.
Haya, tunaenda.
Ah, shikamoo. Nzuri. Kwema. Nimekuja na dada pale, maneno yote nimekutaka kukusunga nini nime kusoba kule house kule nani Gamboni kule. Acha. Fresh ya. Ungasimamia lilo kwa tandika tandika vero ini heroini lo vidogo vidogo dogo kunyuza kile sio bange miadarati leo. Ah. Ah. Umo umo fresh. Pendeza aibu. Ah. Ah. Kitambi kitambi piga soba yai nyingi ya.
Kibonge.
Eh.
Unajisikiaje jamani kumuona Shabani?
Yaani nasikia furaha sana wakati kijana alikuwa mzima, akaja kutukaribia tu katikati tu, kamaliza shule tayari. Lakini tukashangaa ghafla tu kabadilika huyo kijana. Yaani mpaka leo ilikuwa inatuuma, mpaka leo kumuona hivyo unaona jinsi tulivyofurahi. Yaani nasikia furaha hata sijui mmefanya fanya nini mpaka shemeji yangu kawa hivi, yaani shemeji yangu.
Ni shemeji yako kumbe.
Shemeji yangu. Jamani.
Shemeji yako kwa nani bwana Shabani?
Yaani bwana Shabani shemeji yangu huyu mama mwenye nyumba hii na mama mkwe wangu walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo walipokuwa marafiki tukawa wote hapa kama nini? Ndugu.
Ndio.
Basi shemeji na yule mka mwanangu basi tukawa tunaishi kindugu. Yaani watu walikuwa na matatizo kanione popote pale. Mama mtu vipi? Shwari. Kwa na chakula ubovu sijakula mimi leo, sijakula. Lakini nafanya kazi hapo napika chakula watoto. Nachukua sahani namletea anakula, ananishukuru. Tunashukuru, si mmefanyaje jamani? Tunashukuru.
Ndivyo tumemweka kwenye sober house. Mungu amesaidia kawa hivyo, kawa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hadi raha. Yaani nasikia raha sana.
Umefurahi?
Yaani sana, yaani nasikia raha sana yani jamani hongereni.
Asante sana.
Jamani.
Asante sana.
Jamani.
Muendelee kuwashauri wengine, kama kuna wengine mitaani ambao wana tabia ambazo alikuwa nazo Shabani, waleteni.
Mpaka najisikia ni raha, mpaka najisikia kutetemeka, yani si pressure si pressure. Jamani, mpaka nasikia hadi kama kupressure fulani hivi jamani. Hongereni, tunashukuru, tunashukuru kwa kumsaidia.
Shabani, naona umepata soda. Sawa sawa, hamna neno, kunywa bwana. Majirani wanakupenda kweli kweli Shabani.
Leo tumefurahi wote. Yaani tumefurahi vibaya mno.
Na mimi nimefurahi kwa kweli kuona mmefurahi, kwa sababu lengo letu na sisi mfurahi. Kuona kumbe kuacha madawa ya kulevya inawezekana
Mpaka watu mpaka anashika uchawi mama yake, yani mama yake kamloga, yani mama mpaka shafikia yule mama kunyolewa nywele mchawi, mama yake anamloga mwanawe. Huyo mama alipata shida, alikuwa anapigwa mangumi vibaya sana.
kweli. Na watoto wake.
Huyu mwenyewe akimvamia anampiga, yani matusi, yani amani ikawa hamna. Yani yule mama tu alijitahidi, alikuwa na kwa vile ni mtoto wake. Angekuwa kama ni mtoto wa mtu mwingine angemrudisha. Lakini alikuwa ni mwanawe.
Kwa hiyo waliokuwa wakimshika mama uchawi ni kina nani?
Si watu kama hivyo akipelekwa labda walikuwa wanaenda kwenye mambo ya Kiswahili. Watu wanamwambia mchawi mama yake bwana huyo analoga mwenyewe mwanawe. Analoga mwenyewe mwanawe. Lakini sasa ukiangalia kuloga mwenyewe mwanawe unashangaa hivi kweli mtu mwanawe amloge mwenyewe? Tunasema haya ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukakataa. Tumekaa dakika naye Kaka akaingia kwenye lile kundi akawa niko ovyo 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 ovyo, si mlimuona kaka?
Kaka yake naye tulimuona alikuwa anatumia dawa za kulevya pia. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu tumeambiwa ameanza tiba ya methadone.
Tunashukuru, namba tu jamani mtupitie pitia. Kwanza huko kwenye kimta chetu kumikroshini, yani ni wengi mno. Wengine wamepoteza maisha, wengine ndo kama hao.
Sasa aisee, kwa kweli mimi binafsi nimesikitika.
Nashukuru.
Matatizo ya mtoto yanaweza kupelekea mzazi akaonekana kama mchawi, anawatoa watoto ile unasema anawafanya mtoto wake awe msukule ili apate fedha.
Yani wewe afu ukiangalia watu wenyewe ni wawili tu. Alikuwa afanya mambo kama hayo kumsaidia mwenyewe. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa kama hivyo naye kajisikia, yani kajisikia amani. Yani raha sana. Sisi wote.
Mama amenawili. Mama amenawili sana.
Sisi wenyewe tunashukuru, yani tumefurahi sana.
Sawa.
Tumefurahi sana.
Sasa.
Yani tunashukuru. Yani mpaka mimi najisikia, yani sijui najisikiaje sijui.
Naona furaha yako.
Yaani sijui nilikuwa kazini hapo mwanangu ananiambia mama, baba mdogo karudi nikapendeza hatari tu, nifanye vyovyote. Ngoja nibadilishe. Usibadilishe, nenda utaondoka, nenda kamuone shemeji yako alivyorudi kapendeza. Akasema ngoja tu niende nikamuone.
Sawa sawa. Sasa kwa hiyo wale ambao walikuwa wakisema mama amemtoa msukule mtoto wake, nafikiri leo watakuwa wamelipata jibu.
Watashangaa, jibu litawakutia.
Na muhakikishie kabisa.
Aliwasha. Yaani aliwahi mpaka kunyoa na nywele, ni nyoleni jamani, mimi kama ndo mchawi naloga mwanangu, nyinyi fanyeni mnavyoniweza.
Mama alisema nywele nywele
Yaani nyoa hadi kipara alinyolewa, sikaambiwa mchawi.
hapo hapo mtaani.
Alienda huko sijui wapi huko. Akaenda kanyolewa, akasema mwanangu nimenyolewa hadi nywele mwanangu, nimeambiwa mchawi mimi. Kaambia mama ndio dunia na dunia ndivyo ilivyo. Usishangae.
Mama wa watu mcha Mungu yule.
Kama dunia ndio ilivyo mamangu, usishangae, ni kawaida, tuchukulia tu ya kawaida na ndio dunia ndio. Bila hivyo, bila kukuta makuu mabaya, huwezi kulijua baya. Yaani mama akateseka kwanza kupigika, kapigika sana na huyu mwanawe. Alikuwa anampiga.
Aliniambia mwanangu ananipiga.
Anampiga vibaya sana, alikuwa anampiga sana, alikuwa anampiga sana. Yaani hapo Mungu ni mkubwa sana, yaani ni mkubwa sana, tunashukuru.
Sawa na nini?
Sasa
Tunashukuru sana. Yaani Mwenyezi Mungu awasaidie na nyie, awape moyo huo huo, msaidie na wengine yani.
hamna neno. Mungu ni mwema. Shabani, mama anakupongeza sana.
Haya.
Baba watoto.
Mama anakupongeza,
Sawa watoto.
anakupongeza sana kwa kweli.
Baba watoto.
Ndio.
Baba watoto.
Hamna, uendelee kutulia sasa.
Sana. Wamsaidie mama. Mama mwenyewe kata kazaa vitoto hivi ni viwili tu vya kiume.
Sasa.
Sasa yule alikuwa anapotea, yani mamangu yule alikuwa hana raha.
Sasa.
Atamsaidia nani na mwenyewe vitoto vyenyewe viwili.
Kweli mtihani.
Yule mwingine ndo kama hivyo aliwahi kumuolea mke tu mapema ndo kidogo kapata naye unafuu, ana wajukuu watatu, cha kiume kimoja na cha kike kimoja.
Kapata wajukuu.
Mmoja bado anasoma kwa sekondari.
Sasa. Mungu mwema. Mama tumeambiwa kasafiri, atarudi, anarudi?
Ndio kesho
Nenda Ifakara
Umeambiwa anarudi kesho.
kesho.
Ameenda Ifakara.
Mangula si Fakala Morogoro.
au Mangula.
Ameenda
Kwenda Mangula.
Mangula.
sasa. Kwa mama jamani, akija mwambieni Shabani alikuja. Shabani Kitambi alikuja. Shebi Kitambi.
Shebi Kitandi na zangu.
Hadi mwanae anacheka kafurahi.
Kweli kabisa jamani. Kama I say, yani ni furaha kwa kweli, ni furaha. Kila mtu anastaajabu hapa ndani ya mtaa kuona Shabani kabadilika kwa kiasi hiki. Shabani ana mabadiliko makubwa, ingawa Shabani ana shida ya kigugumizi. Yani yeye anazungumza maskini, yani ana shida ya kigugumizi, lakini kiukweli anaendelea vizuri sana. Kila mtu amefurahi.
Bana vipi mwanangu? Fresh nakuaje? Habari za siku? Bana naona mbavu nene. Ah? Uko sawa kabisa mwanangu? Uko fresh kabisa? Uko tayari kwa mapambano? Njoo tuje tuumie kama kawaida. Kama kawaida yetu. Uko tayari? Sawa. Bana nilikuwa nazuga naye hapa huyo mwanangu sana yani huyo. Huyo mwanangu sana nilikuwa nazugazuga naye yani hapa. Huyo mimi. Huyu tulikuwa nazugazuga naye hapa. Mwanangu sana na yani mwanangu sana sana tu yani. Yaani mwanangu sana yani huyo.
Sasa tabidi Shabani achome hapa.
Anaweza sasa hivi una kumbukumbu? Kumbukumbu na hebu muunganishie moto hapo.
Mpe na miwani.
Alitoka usoni.
Au anachoma bila miwani.
Ajaribu kushika radio tu.
Bwana Shabani mwanangu. Shabani Asedi.
Shabani Asedi Museba.
Bwana.
Si stiki yule alikuwa fresh.
Mambo sio mabaya sana.
Mambo si mabaya kwa maza nimefika hapa tukaondoka hapo hivyo Morogoro.
Au vipi? Maza nimempeleka juzi. Nimempeleka juzi Ubungo, Mbezi.
Bungo.
Nimempeleka asubuhi na gari. Kaondoka kwenda nani kule. Asubuhi ndio nilimpeleka na Sedi.
Hivyo ndio narudi kesho.
Anarudi kesho.
Sisi tumefika leo hapa na sister kubwa kule mwenyewe jiji kule nani dada pili yuko pale na
Yuko nyumbani pale. Nani Idi naye yuko.
Idi hayupo.
Idi yuko kwenye miseo yake. Kwa hiyo sasa hivi fresh.
Fresh kabisa macha narudi tena.
Kwa hiyo unarudi tena nini? Unarudi tena, unakuja kutembelea tu leo. Basi kwa kila siku sasa hivi mkubwa nitakuja nije kucheki, nitakuja nije kucheki na mkubwa.
Tembelea tu. Ndio kaona da mso mwanangu akaniambia anasema tu kaoa taoa na mtu akasema haya tupo mwanangu hamna noma yote.
Alikuwa akwambie. Tupo mwanangu. Hamna noma.
Sisi tunataka tumuone Shabani akichomelea kwa muda, sababu kule pia alifundishwa kuchomelea.
Alifundisha kusoma kuchoma. Mimi hapa mwenyewe niko naye hapa.
Niko tuko hapo.
Tulikuwa wote yani hapa alikuwa na nini? Alikuwa anazuga yani hapa. Sema sinajua na kipindi kile alikuwa tofauti alivyokuwa sasa hivi.
Sasa kama muonyesha sio
Hapo sawa. Maliza stiki yote. Maliza stiki yote mpaka ishe hiyo. Hiyo mpaka stiki ishe hiyo. Endelea hiyo mpaka ishe stiki. Mkao umeona mwanangu? Yaani hapo uko vizuri yani. Mkao usione ukigonga mkao unatoka huo. Yaani hapa hii welding kashona welding kabisa. Unaona jinsi ilivyo. Yaani hapa kashona fresh yani welding fresh tu yani hapo. Ingekuwa kama uchafu ukigonga hapo unatoka inatoka toka mavumbi vumbi, lakini hapa kashona vizuri tu yani.
Vumbi hapo.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Shabani agana na
Lamso bwana mimi nakunjua lamso.
Bana poa bana. Mwenyezi Mungu akijalia tutaonana tena au bwana.
Naona
Karibu sana bana.
haya.
Poa. Au ni mwite bi mkubwa msalimie.
Maza.
Bana hebu mwite bi mkubwa mara moja ndani hapo.
Maza.
Mwite bi mkubwa mara moja.
Maendeleo mazuri.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huku soba labda nipigia simu ndio napanda gari katika nani unapoondoka ile kwa na maza ndio naondoka huku nani Magogoni Kigamboni.
Ehe. Kwa hiyo
Tupo soba. Kwa hiyo safi tumekuja tu mara moja tunarudi tena.
wewe umekuja mara
Tumekuja leo pale paka nyumbani pale.
du, hongera sana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi huko uliko. Yaani ubadilike zaidi ya hapo.
Eli. Shabadilika mama, shabadilika, ameacha madawa kulevya kwa muda mdogo kwa heroin ile.
Kweli umebadilika. Lola. Ehe. Hayana maana hayo. Unaona saizi umebadilika, umekuwa mzuri.
Imebadilika ndio mama.
Kwa hiyo wewe unajisikiaje hapo ulivyoacha?
Mimi najisikia vizuri kabisa na tena nasikia vizuri na huku na endelea kujifunza tu hata yale mambo mengine hata kusema kujishirikisha makundi katika makundi hamna.
Ya. Kwa hiyo sasa hivi hutaki makundi yapo, kwa hiyo unajitambua kabisa sasa hivi.
Najitambua
Kutoka ulivyokuwa mwanzo ulikuwa.
najitambua pamoja, naendelea niko soba, najitambua tambua
Kwa hiyo sasa hivi mtu kwa mfano akikuletea
anakataa labda ile hawani hamna kabisa kugusa.
okay, kama ni hivyo basi tunashukuru.
Haya mama.
Haya bwana, haya asante.
Ili.
Haya.
Haya.
Haya, asante.
Haya, narudi.
Haya haya.
Haya.
Baada ya kufika mtaani kwao Shabani na kupokelewa na shamra shamra za majirani, nimeingia ndani hapa, lakini kwa bahati mbaya mama hatukumkuta, amekwenda msibani. Lakini nimebahatika kukutana na mtoto wa ndugu yake na Shabani. Atuelezee yeye amejisikiaje kumuona mjomba wake kwenye hii hali.
Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu hapo nyuma yani ilikuwa balaa. Yani alikuwa anafanya sana mauzi. Yani mpaka yani mimi mwenyewe babangu, lakini mpaka tulikuwa tunashikana mashati. Lakini mpaka kufikia hapo namshukuru Mungu kumuona kwenye hali hiyo, kwa sababu yeye ndo mpangaji wa yote.
Mwenyezi Mungu, ulikuwa unajisikiaje? Nini ambacho kwa kinakuumiza zaidi kwa Shabani kipindi hicho?
Alikuwa na mauzi sana.
Kama yapi?
Mauzi yani kwanza kumkera bibi ambaye yeye ni mama yake.
Ndio.
Yani alikuwa anamkera sana mpaka yani majirani wote yani walikuwa Wanauzika kwa sababu yake yeye, kutokana na hali yake.
Ndio.
Ila kwa sasa naona yani kumuona kwanza wenyewe wamefurahi.
Wameshangilia kwa kweli. Hiyo shamra niliyoiona hapo nje nikasema kweli huyu Shabani superstar. Kwa hiyo ina maana kwa anawakera kweli kweli enzi hizo.
Alikuwa anakera. Yaani alikuwa na mauzi.
Mama aliwahi kuniambia, bibi yako aliwahi kuniambia kwamba kuna siku aliwahi kumpiga. Ulikuwepo siku hiyo?
Nilikuwepo.
Ulijisikiaje na ulichukua hatua gani?
Hatua kwa hatua kwa hatua haikuchukuliwa hatua yote kwa sababu majirani walikuja wakasema bwana muache, maana watu tayari walikuwa wanataka kumpiga. Lakini kuna wengine wakasema jamani muacheni kwanza, muacheni kwanza. Yaani mpaka alimteguaga mkono.
Alikutegua wewe mkono?
Yeye alimtegua yeye bibi.
Alimtegua bibi. Maskini. I say. Poleni sana. Wewe una miaka mingapi?
Mimi 19.
19. Shabani na baba yako mdogo mwingine wote wanatumia vilevi. Shabani amebadilika hivyo. Baba yako mdogo mmoja ndo alitukimbia.
Yaani babangu.
Ndo baba yako mzazi alitukimbia kipindi hicho. Yeye yuko wapi?
Yeye yupo ila sasa hivi naye amejiunga. Amejiunga misadoni kwa hiyo
Amejiunga misadoni. Kwa hiyo anaendelea vizuri.
anaendelea vizuri naye. Sasa hivi kwanza kaacha kabisa kutumia na anaendelea na dawa.
Sawa, wewe unajifunza nini kupitia kwao? Nini ambacho unajifunza?
Mimi najifunza. Watu wengi wanasemaga maji hufuata mkondo. Lakini mimi kauli hiyo yani nataka niikatae kabisa. Nisiwe na tabia yani mimi ndo yani na mimi yani ndo nilobaki kama ndo kichwa cha familia kwa sababu hamna wa kiume wengine, maana wadogo zangu wote ni wa kike.
Sawa sawa.
Maana sisi tupo watatu.
Sawa sawa.
Naanza mimi, anafuata mdogo wangu mwingine kwa form 3, mwingine kwa la 6.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi yani ndo kama nilobaki kama mfano. Kwa hiyo mimi tena nitakapo tena potea mimi yani kwa yani watu wataona tena familia yani imekufa, yani kama ina tatizo yani.
Sawa sawa. Kwa hiyo kupitia wao wewe hautothubutu kutumia dawa ya kulevya aina yoyote.
Kabisa.
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu akusaidie uje umlee bibi vizuri na wadogo zako waliobakia.
Amin.
Lakini baba zako pia wana nafasi ya kubadilika, wameanza kubadilika tayari, wana nafasi ya kubadilika zaidi na kuendeleza kuwa na wenyewe wasimamizi wa familia na kufanya maisha mengine. Unaamini hilo?
Naamini hilo. Naamini hilo kwa sababu hata baba yenyewe yani mwanzo ilikuwa kwa siku anaweza kaondoka yani akamwachia bibi hela ndogo sana ambayo hataikizi mahitaji. Lakini sasa hivi kidogo baada ya kuacha yale mambo kidogo hela sasa hivi inaonekana na hata yani anamjali vizuri bibi.
Amsumbui tena.
Amsumbui tena yani.
Sawa sawa.
Na mahitaji yote anampa.
Sawa sawa. Unawashauri nini vijana wenzio?
Mimi nawashauri vijana wenzangu njia hii sio nzuri. Na vijana ndo nguvu kazi ya jamii. Kwa hiyo mimi nawashauri wafanye kazi, waachane na mambo hayo.
Sawa sawa. Asante sana Asede. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri, au sio? Sawa. Nina imani umeshuhudia mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo Shabani amefurahiwa na watu. Kama nilivyowaambia mama yake hayupo, lakini mama yake tulishamuona. Mama yake alishawahi kuzungumza jinsi ambavyo amefurahi na alishawahi kuja kumtembelea Shabani na akazungumza. Kwa leo sina la ziada kiukweli kutoka hapa Temeke Mikoroshini. Niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vitakuijia kupitia hapa Sober House TV. Jamani, mimi na wewe tunaamini kuachana matumizi ya dawa za kulevya inawezekana. Na leo nimejifunza wanajamii wengi sana wanaumizwa kuona watu wakiwa wameathirika na dawa za kulevya kwenye mitaa yetu. Kwa sababu hebu ona ambavyo wamefurahi leo. Hii ni picha tosha kwamba na wao wanaumia kuona vijana wakipotelea kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Jamani, usisahau kusubscribe channel yetu kama hujafanya hivyo, vingi vizuri vinakuja. Lakini pia usisahau kushare ili wengine waweze kujifunza jamani, kwenye magrupu ya WhatsApp huko. Pia unaweza ukanifollow Instagram. Mimi Instagram na Pili Misana Sober House, lakini pia Sober House TV iko Instagram. Jamani, nyuma ya kamera yupo mdogo wangu Plevo pamoja na Six. Yani yote haya yamesababishwa na wao. Tukutane wakati mwingine. Asanteni. Sober House TV, say no to drugs.